Ikiwa kwa sasa yamebaki masaa machache sana tangu kuweza kukutanisha mchezo ambao ni hamu ya baadhi ya Watanzania na mashabiki wa timu zote hizi mbili kuweza kukutana na kuweza kujua nani atakuwa mshindi katika nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam, na ni baina ya Simba na Young Africans. Shirikisho la soka nchini Tanzania limetangaza tayari waamuzi ambao wataweza kuchezesha mechi hiyo ambayo inapigwa kesho tarehe ya 12 kunako dimba la Taifa. Lakini ngoja ngoja sasa imefikia, na kiliokuwa kiu ya mashabiki wengi kuishuhudia siku hiyo inafika, na wenyewe sasa naamini shamra shamra, sherehe na mengine mbalimbali. Leo tiketi zinauzwa kila mahala ambako palitangazwa kwa kiasi kikubwa, na nitakutajia maeneo hayo kila mahali utakapoweza kupata tiketi ili kuweza kuingia katika pambano hilo katika siku ya kesho ambalo lapigwa saa 11 za jioni. Inakutanisha miamba wawili wa soka hapa nchini Tanzania, hata barani Afrika, Afrika Mashariki pia, Simba dhidi ya Young Africans. Hawa ndo mahasimu, hawa ndo watani wa jadi kwa taifa letu la Tanzania, lakini hii ndio dabi kali kuliko zote Afrika Mashariki, na hivyo wanakutana kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup. Simba na Young Africans itacheza kesho Jumapili kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kumpata mshindi ambaye atatinga hatua ya fainali, ambaye atacheza kati ya mshindi baina ya Sahare All Stars pamoja na Namungo ambao wanacheza na wenyewe pia wanacheza hii leo na uwanja wa Mkwakwani Tanga, na kwa kiasi kikubwa ni mchezo ambao unatazamiwa kuweza kujua nani atakayetinga anayetangulia kwenda kumsubiri Simba au Yanga, ambao pia kwa kiasi kikubwa Simba wenyewe wamejihakikishia ushindi wao kimataifa mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambako wamekata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, huku bingwa wa kombe la shirikisho ataiwakilisha nchi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ushiriki ambao pia Young Africans wanaopambania kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuweza kuwa wawakilishi wanaopigania kwa kiasi kikubwa. Waamuzi katika pambano hilo ni Abu Bakari Mturo kutokea Mtwara, Abdalla Mwinyi Mkuu kutokea Singida, Nadim Alois kutokea Dar es Salaam, Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam, Frank Komba ama Frank Komba kutokea Dar es Salaam, Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam, huku kamishna wa mchezo huo ambaye pia leo atakuwa kamishna katika pambano hilo kwa kiasi kikubwa, yeye anatokea yeye mwenyewe atatokea Dar es Salaam, ni anaitwa Ali Katolila. Lakini mara kadhaa TFF imekuwa ikitumia mfumo huo kwa waamuzi sita, hasa katika mechi kubwa zenye ushindani zaidi kama ilivyowahi kufanyika siku za nyuma katika mapambano ya timu hizo kongwe za jiji la Dar es Salaam. Lakini hata hivyo pia TFF imeamua kwa kiasi kikubwa kuweza kuipa hadhi pambano hili kutokana na timu zinazokutana katika nafasi hiyo ama katika uga huo, na kuona namna gani pia kuweza kuwapa hiyo nafasi, na kwa kiasi kikubwa wameonyesha kuweka waamuzi yupi kati yao atakuwa mwamuzi wa kati. Lakini moja kati ya gazeti pia lina taarifa kamili juu ya mwamuzi huyo, hivyo fuatilia zaidi pia kuweza kufahamu na kujua kwa kiasi kikubwa nani atakuwa mwamuzi wa kati kati ya waamuzi hao sita ambao watalisimamia pambano hili, na ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikitumika mara kadhaa ili kuweza kuonesha nini na kwa kiasi gani pia hadhi ya pambano hili ni tofauti na mapambano mengine. Hii ndo dabi, lazima watu wafahamu kwamba hii ni dabi na itakuwa na ama ina hadhi yake tofauti na pambano lingine liwalo lolote lile, na hivyo limepewa hadhi yake kwa kiasi kikubwa.
Na linaonesha hadhi hiyo pia imeweza kuoneshwa hata kwa wachezaji wenyewe kwa kiasi kikubwa wameweza kuishuhudia hiyo hadhi ambayo shirikisho la soka hapa nchini Tanzania limeweza kuitoa kwa pambano hilo linalokutanisha miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania katika mechi ambayo Simba ililala kwa bao 1-0 bila ubishi. Kiufundi Sven alionekana kuzidiwa na Mbelgiji mwenzake Luc Eymael. Unapata nafasi gani ya kusawazisha makosa yake katika pambano la kesho? Sven Vandenbroeck atakuwa ama atumie mbinu gani ili kuweza kuhakikisha kwamba anasawazisha ile makosa ama yale yaliyojitokeza katika pambano la watani wa jadi iliyopita ambalo alilala ama alishindwa kuweza kufurukuta dhidi ya Mbelgiji mwenzake. Namzungumzia Luc Eymael ambaye kwa kiasi kikubwa aliweza kujitahidi kuweza kukipanga kikosi chake kinaga ubaga, kiliweza kukaa kwa kiasi kizuri, ndio ambalo kilisababisha kuweza kupata matokeo na hiyo ndio ambayo ilikuwa ina afadhali kwa upande wake na likawezekana pia kuweza kuwa na mustakabali wa kiasi chake, ikatengenezwa pia kile ambacho kiliweza kushuhudiwa kuwa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vya muhimu zaidi katika pambano hilo na kuweza kuwa na mvuto, lakini pia mvutano wa aina yake, huku tukitazama pia kuweza kuangalia nini ambacho maandalizi yamekaaje, nini kinachofanyika na nini ambacho kinachukua nafasi katika mtanange huo muhimu. Waamuzi kama alivyokutajia ni kwamba ni Abdul Karimu Mturo kutoka Mtwara, Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida, Nadim Alois kutoka Dar es Salaam, Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, Frank Komba kutoka Dar es Salaam, Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam, lakini kamishina wa mchezo atakuwa ni Ali Katolila kutoka Dar es Salaam. Naye pia mchezo unapigwa kunako uwanja wa Taifa saa 11 za jioni tarehe 12 mwezi wa 7 kesho, kunako dimba la Taifa, na huu ni moja kati ya mchezo ambao unakutanisha miamba hawa soka hapa nchini Tanzania. Viingilio katika pambano hili kubwa linakutanisha miamba hawa katika hatua hii ya nusu fainali ni VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 25,000, VIP C shilingi 20,000, mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000, na ndivyo ambavyo viingilio vimegawanywa. Maeneo ya kununua tiketi kuanzia hii leo Julai 11, 2020 ni Mwenge Shell Puma, Ubungo Oil Com, Magomeni Municipal Council, Dar Live Mbagala, Kigamboni Bus Stand, Kariakoo Shell Big Bon, ofisi za TFF Karume, Mbezi Mwisho Bus Stand, Uwanja wa Taifa, kituo cha daladala Temeke, Uhasibu na Sigara, lakini Tegeta Kibo, Buguruni Shell, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Mashabiki 30,000 pekee ndo wataingia uwanjani. Nunua tiketi yako mapema, sio 60,000 kama unavyofahamu, ni mashabiki nusu ya ile idadi ya wanaoingia kwenye mchezo huo, 30,000 pekee ndio watakao ruhusiwa kuweza kuingia katika pambano hilo, na hicho ndicho kinachosubiriwa kwa hamu kwa kiasi kikubwa kuweza kukimaintain kutokana na virusi hivi vya corona, na hivyo wanatakiwa kupambana kuweza kuhakikisha kwamba idadi hiyo iliyotajwa inazingatiwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuishi humo, na kama itafanikiwa kuweza kufanya hivyo, idadi ya shabiki wanaobebwa na uwanja ule ni 60,000, na hivyo wataruhusiwa kuingia nusu yake, yani 30,000 pekee, na hivyo wanatakiwa kununua tiketi mapema zaidi ili kuona namna gani pia kuweza kulinogesha pambano hilo lilopewa hadhi ya kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ya kiasi chake ama mazuri kutokana na idadi ya mashabiki ambayo imepunguzwa kwenye mchezo huo. Timu zinapokutana pia hizi kumekuwa na shamra shamra za aina yake, pambano linaonekana kubwa lenye hadhi, na hivyo pia mambo yanaonekana kuwa ya moto zaidi. Kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael amesema kuwa ni tatizo kubwa kwake kuwakosa nyota wake watatu ambao ni chaguo lake la kwanza. Young Africans itamenyana na Simba pia kesho. Ni Anzima anasumbuliwa na kifundo cha mguu, Shishimbi kafanyiwa upasuaji wa goti, Balama Alivunjika mfupa mdogo na hivyo alikutana na Simba akiwa hana wachezaji wote hao watatu, na hivyo inaweza ikampa mashaka kidogo kwa upande wake kadiri alivyozungumza, na hiyo ni moja kati ya vitu vinavyompa pia wasiwasi kuingia katika pambano hilo akiwa hana wachezaji hawa wawili, ambacho kinaendelea pia kumuonesha nini ambacho kitakuwa cha aina yake kwenye pambano hilo ama mpambano huo, na kwa kiasi kikubwa itakuwaje. Moja ya vitu vya kuvishuhudia ama kusubiri kuweza kuona, na kwa kiasi kikubwa pambano hili ama nusu fainali hii ambayo inapigwa weekend hii ya Jumapili, lakini leo Jumamosi ni fainali ya kwanza ya kupigwa Sahara All Stars kupigana na Namungo katika dimba la Mkwakwani, na parashika hii kubwa itakuwa live pia kuanzia saa 9 alasiri. Lakini Jumapili fainali ya kuchukua nafasi ambayo itakutanisha vigogo wa soka Tanzania Simba dhidi ya Young Africans, ambako katika dimba la Taifa kuanzia saa 11 jioni shughuli nzima itakuwa mubashara pia kupitia hapa moja kwa moja. Je, timu gani kukata tiketi ya kucheza fainali hatimaye kuwa bingwa? Hakikisha pia mapema unatufuatilia hapo, utapata uhondo wote huo mzima kuelekea katika pambano hilo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitachukua nafasi kwa kiasi kikubwa na itakuwa na shamra shamra ya aina yake. Mimi niko pamoja nawe kuweza kujuza taarifa hizi. Karibu sana uweze kuacha maoni yako kuelekea katika pambano hili. Unadhani timu gani na nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mpambano huu ambao utakuwa wa aina yake kwa pande zote mbili? Upande wa Simba, mchezaji ambaye atakosekana ni Shomari Kapombe, iko wazi kabisa na ndo mchezaji ambaye majeraha yake yako wazi. Lakini upande wa Young Africans kuna wasiwasi wa kucheza kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Balama Mapinduzi hawezi kucheza na majeraha, na mwenzake Shishimbi naye anakosekana. Utakuwa ni pambano la aina gani? Karibu sana, niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Mimi naitwa Kevin Novatin, tafute kupitia Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutashare vingi zaidi kutoka pale.